Wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninawasalimia katika jina zuri la Yesu Kristo kokote uliko. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni kipindi tena kizuri cha kwenda kujifunza neno la Mungu. Ninaomba sasa twende pamoja ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Ninabarikiwa sana, kuna watu ambao wanafuatilia, wengine wana comment, wengine wana like. Unapofanya hivyo pia unatutia moyo kuweza kuendelea, na tunaona kumbe tunalo kanisa la mtandaoni. Kumbuka Mungu alituambia kuwafanya watu kuwa wanafunzi, sio kuwa washirika. Unaweza ukawa mwanafunzi wa Yesu hata kama uko Nairobi, uko Uganda, uko kokote kule, na tukaendelea kukuhudumia kwa njia ya mtandao. Leo tunataka tushiriki neno la Mungu ambalo Mungu amekuwa akinisemesha toka wiki iliyopita juu ya ujumbe huu mzuri kabisa unaotoka katika Mathayo sura ya 24, Mathayo 24 mstari wa 3 na wa 4, alafu tutaenda mistari mingine. Tutasoma mistari mingi kidogo ili kuweza kupata maana nzuri hata tunapojaribu kutembea iweze kutusaidia. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ni wanafunzi hawa walimwendea kwa faragha. Hey, wananibariki wanafunzi hapa kwa sababu Yesu alikuwa akiongea mambo ya mwisho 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 wa dunia. Sasa mwisho ikabidi wamwendee kwa faragha, maana sasa ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu. Wakamwendea kwa faragha. Mtu anapomwendea mtu kwa faragha, maana yake kile kitu amekipa uzito wa juu na ameamua kukifuatilia kwa kina zaidi. Wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa ni lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Swali hili waliuliza wanafunzi, nadhani watu wengi leo wanaliuliza, na sisi wahubiri tunalihubiri kwa nadra sana. Mara nyingi tunajaribu kuhubiri mambo mengine, lakini hili ambalo ndo kiini cha wokovu kidogo tunalihubiri kwa mara chache. Ni wachache ambao wanajaribu kujikita kulihubiri, lakini wengi wetu hatulisemi sana. Mpaka imefika mahala watu wamekuwa busy zaidi na kutafuta maisha kana kwamba watakuwepo hapa duniani milele. Wanafunzi walimfuata Mheshimiwa Yesu Kristo wakamuuliza, mambo haya yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako? Swali hili naamini hata wewe unalo. Hata wewe unalo. Nilikutana na mwinjilisti mmoja wa kanisa fulani, akawa ameniambia jambo moja akanifurahisha sana. Akasema, Mchungaji Philipo, nikamwambia ndio. I say, mimi ni mhubiri, ni mwinjilisti na hubiri, ila watu imefika mahala sasa, I say, wamechoka kumsubiri Yesu. Nikamwambia kwa nini?
Amechelewa mno. Unajua watu mwisho wanatushtukia wanaonekana kama tunawadanganya. Nikamwambia hapana, huyajui maandiko. Nikawa nimemshirikisha kidogo mambo haya ya kiroho kwa sehemu, kwa kadri Mungu alivyonijalia kuelewa kwa sehemu. Lakini pia hapa napohubiri pia Roho Mtakatifu atahusika kwa sehemu. Na sasa nataka niombe ili tuweze kutembea vizuri, maana ni mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni mambo muhimu sana na ni ya msingi uyaelewe wewe uliyeokoka. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba uwepo wako sasa. Roho Mtakatifu uliyeachiwa kanisa, mwalimu wetu, kiongozi wetu, pasipo wewe sisi hatuwezi kufika tunakoenda. Wewe ndio dira, wewe ndio macho yetu, wewe ndio nuru yetu, unatuongoza kila kitu kuhusu mambo ya kiroho. Ninaomba sasa uweze kutufunulia hii siri kwa muda huu na wakati huu. Mtazamaji anayesikiliza na anayeangalia kwa njia ya mitandao, Bwana naomba ukatusaidie sote pamoja. Bila wewe sisi hatuwezi chochote. Kwa jina la Yesu aliye hai, naomba utumie mitandao hii ya simu kuweza kuwasaidia watu wako. Wapo wanaonifuatilia kwa njia hii za mitandao na tulionao hapa kanisani. Baba, ninaomba uwepo wako na nguvu zako kazihirike. Neno hili Bwana Yesu likawe hai na kila anayeenda kulisikiliza akawe hai. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Wanafunzi wakauliza, ni lini na ni nini dalili ya kuja kwako? Ukisoma mstari wa 4 unasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asije akawadanganya. Kumbe kuna udanganyifu mwingi sana juu ya kuja kwa Yesu Kristo. Kwa ni vizuri anaposema Yesu, angalieni mtu asiwadanganye, lazima hapo tumepewa tahadhari. Lazima tuwe makini, tutumie ufahamu wetu vizuri, lakini tumshirikishe na Mungu wetu vizuri ili aweze kutusaidia tusijikute tumedanganywa. Maana amesema angalieni mtu asiwadanganye. Watano anasema hivi, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Rudia maneno haya, sema nao watadanganya wengi. Maana yake watatokea wengi waki kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa kumbe nyakati za mwisho watatokea watu wengi wanaokuja kwa jina la Yesu. Wanaposema kwa jina la Yesu, maana yake watakuja kwa njia ya kutumia wokovu, kutumia jina la Yesu, kutumia kanisa, na wakisema mimi ndiye. Imesema Biblia, nao watadanganya wengi. Maanake hii ni siri ambayo imejificha, inatakiwa Roho Mtakatifu aifunue mwenyewe ili tusidanganywe. Kwa kumbe nyakati tulizo nazo ni rahisi sana kudanganywa, maana amesema nao watadanganya wengi. Yesu, kwa sababu ya muda hatuwezi kusoma maandiko yote, lakini nataka nikupitisha tu maandiko kadha wa kadha ili baadaye nika tafasiri kwa kifupi, alafu nifanye maombi, kwa sababu ni somo refu, tutaendelea siku kwa siku. Lakini kwa utangulizi wa leo nataka niweke msingi mzuri uweze kunielewa. Tutasoma tena hiyo Mathayo 24 mstari wa 11, nasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Leo hapo amesema wengi watakuja kwa jina langu nao watadanganya wengi. Ameongeza tena point nyingine mstari wa 11 amesema na manabii wengi wa uongo watatokea nao watadanganya wengi. Maana yake sasa hivi tunaishi kwenye zama za udanganyifu, zama za uongo, zama za usanii. Yaani sasa hivi kuna uongo mwingi unaokaribiana na ukweli. Yaani watu wengi wanakuja kwa jina la Yesu kana kwamba wametumwa na Yesu, lakini ukweli sio wametumwa na Yesu, ni waongo, wametumwa na upande wa pili, wametumwa na adui shetani.
Wametumwa na giza, lakini wanakuja wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, kana kwamba wao ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu wakali, nao watadanganya wengi. Elewa hii. Ehe. Kwa hiyo maana yake kwamba sio mahala ambapo tunaona kuna umati wa watu wengi sana, maana yake yuko Mungu pale. Kwa tafasiri nyingine rahisi, kwa maana yake si kila kikundi tunachokiona kinachosema Yesu na kimejazana, kina watu wengi, kina mbwembwe nyingi, isiwe ndio ishara au alama ya kujua hawa ni Wakristo. Maana tumeambiwa watatokea wengi kwa jina langu, watatokea makristo wengi, watatokea manabii wengi, nao watadanganya wengi. Kwa unapoishi kwenye dunia hii ya sasa, elewa kuna udanganyifu mwingi, kuna hila nyingi, kuna ujanja mwingi. Kwa hiyo usipokaa vizuri, ni rahisi kujikuta uko kwenye mkumbo wa waliodanganywa wengi. Amesema watatokea makristo, watatokea manabii wa uongo, nao watadanganya wengi. Sasa nikusaidie kidogo hapa, kwa sababu watu wanachanganya, watu wana tabia ya kuchanganya mambo. Anaposema manabii wa uongo, elewa pia kuna manabii wa kweli. Anaposema manabii wa uongo, elewa kuna manabii wa kweli. Kwa lugha rahisi ni hivi, kila kopi kuna original yake. Maana unapoona kitu cha uongo, maana na kitu cha kweli kipo. Hapa amesema manabii wa uongo, maana yake kuna manabii wa kweli. Kwa hiyo hilo usije ukasema kwamba wote tu hamna kitu. Unajua, kwa mfano kama makanisa sasa haya ya wokovu yamevamiwa, mpaka inafika mahala watu wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa kipi ni kweli na kipi ni uongo, kwa sababu ni kama tunafanana. Tunaombea vile vile kwa jina la Yesu, tunafanya miujiza vile vile, na wao wanafanya miujiza vile vile. Kwa mtu inamchanganya, anashindwa kuelewa kwamba hivi nabii wa kweli ni upi na nabii wa uongo ni upi. Kwa nini wametokea manabii wengi wa uongo sasa, na wanafanya kazi sasa, sio kesho, wameanza sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa napenda nikusaidie mtu wa Mungu. Biblia imesema hivi, manabii wa uongo watatokea nao watadanganya wengi. Lakini kumbuka nimesema hivi, kila kopi kuna original yake. Kila feki kuna original yake. Kila uongo kuna ukweli wake. Kuna kulia na kushoto, kuna kulia na kushoto. Kwa usije ukachukulia tu kushoto sasa ukaonekana kama hamna sasa maana ya wokovu, ni uongo tu, ni matapeli tu, hakuna cha wokovu duniani. No. Kwenye kila feki kuna original yake. Unachotakiwa tu unapotaka kuchukua maamuzi ya kujiunga na kanisa, lazima utulize akili, maana Mungu amekupa akili na akasema tumieni akili ipasavyo. Lakini pia umshirikishe Mungu. Baba, naomba unisaidie, uniongoze nisipotee, maana maandiko amesema nao watadanganya wengi. Naomba nisiwe kwenye kundi la kudanganywa, nahitaji niwe kwenye kweli. Ukimwomba hivyo Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuongoza kwenye kweli. Okay. Mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Yesu alikuwa anajaribu kutupa picha. Kumbuka huku aliulizwa na wanafunzi wake, ni lini na ni nini dalili ya kuja kwako? Ukifuatilia kwa sababu ya wakati, nataka nitumie dakika 20 ili wale wenye haraka na wale mnaoogopa kutumia MB niwapunguzie pia MB. Tumia dakika tu 20, utanielewa vizuri. Naomba nifuatilie vizuri, utafanikiwa. Mungu yuko hapa atakusaidia. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Yesu sasa akaanza kusema, ni kweli ukifuatilia kuna sema anasema hakuna anayejua siku wala saa. Hakuna mtu anayejua siku wala saa. Ila akatoa dalili. Yesu akatoa dalili. Hakutaja kwamba Yesu atakuja tarehe fulani, mwaka fulani. Hilo alitunyima. Lakini akatoa dalili. Akatoa dalili. Kwa mfano amesema kuna manabii wa uongo wengi watatokea.
Nao watadanganya wengi, watakuja kwa jina langu. Na Makristo, anaposema Kristo maana yake mtiwa mafuta, wapakwa mafuta. Watakuja wengi wanasema wametiwa mafuta na Yesu, lakini ukweli ni waongo, maana yake watadanganya. Kwa maana yake njia anayoitumia adui sasa hivi kubwa, anakuja na njia ya udanganyifu, njia ya uongo. Yaani mtu ana kopi ni kama mtumishi wa Mungu, kumbe sio mtumishi wa Mungu. Lengo ni kuwapoteza watu. Kumbuka Mungu anasema njia ya kwenda upotevuni ni pana, nao ni wengi watakaoingia, lakini njia ni nyembamba inayoenda uzimani. Kwa sasa kuna barabara ambayo sasa inatumika ya uongo. Na niseme tu kidogo, wahubiri wenzangu watanielewa. Sasa hivi uongo imekuwa ni kama ndo mtindo wa maisha, yaani uongo. Ukiwa mkweli kwenye dunia hii sasa hivi unaweza ukaonekana kama ndo mtenda dhambi, lakini ukiwa mkweli kwenye dunia hii ukiwa muongo ndio unaweza ukasurvive. Kuna kisa kimoja nikupe. Nilikuwa nasalimiana na mtu mmoja wa eneo fulani, nikamuuliza mchungaji mwenzangu, nikauliza, habari za huko? Salama. Mtumishi wa Mungu fulani yupo? Ah, yupo. Vipi, mzima? Akasema, ni mzima. Anaendeleaje? Yule hatuongeagi naye sana. Kwa nini? Unajua tatizo lake yule mchungaji anapenda tu kuongea habari za kweli. Sisi hata tuongee naye hatumpendi. Kwa nini? Eti kwa sababu tu yeye anapenda tu kuongea kweli. Kwa kumbe dunia hii tunayoishi, ukiwa tu unasema ukweli unapoteza marafiki, na ukiwa umesimamia kweli unapoteza marafiki. Kumbe yule muongo anayepiga swaga, umbea, mbwembwe, uhuni mwingi, ndio sasa anakubalika kwenye dunia hii. Nikupe mfano mmoja tu. Bwana mmoja alikamatwa na trafiki. Alivyokamatwa na trafiki akaambiwa, wewe mbona unakimbia sana spidi? Akasema kwamba ninawahi kanisani, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Akaambiwa lazima ufuate sheria za nchi hata kama unawahi ibadani. Akaongezea kaneno ka uongo akasema hata ibada ya mazishi. Yule trafiki akasema sasa hujasema ibada ya mazishi ni sawa, akamruhusu akaenda. Maana yake nini? Kumbe unaposema uongo kwenye dunia hii ndio na unakubalika, lakini ukisema ukweli haukubaliki. Maana yake shetani amefanikiwa kuibadilisha kweli ya Mungu. Hata kwa watumishi wa Mungu wako tayari kudanganya ili aweze kufanikiwa kile anachokitaka. Lakini mimi naongelea kuja kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo akawa ametunyima ile tarehe na siku, lakini akawa ametupa dalili. Mstari wa 24 unasemaje? Ninarukaruka ili uweze kunielewa. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nielewe? Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Maana yake nimesema makristo, tunaposema makristo kwa mafuta, watiwa mafuta, wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa, ishara kubwa na maajabu. Kwa hiyo maana yake miujiza au kutenda miujiza au kutenda ishara sio kipimo cha utakatifu au sio kipimo cha ukweli wa yule mtu unayemfuata au anayekuongoza. Kwa hiyo usije ukajiona uko mahala sahihi kwa sababu ya miujiza inayotokea pale. Nielewe vizuri. Lakini pia sipingi miujiza ipo. Yesu alisema kwamba mkinipenda mtazitii sheria zangu, naam kazi ninazozifanya mtafanya na kubwa kuliko hizo. Maana yake kwamba Yesu hajakataa kufanya miujiza, hata yeye alifanya miujiza. Hata mimi Mungu anatumia kufanya miujiza. Nimeshuhudia vilema wanatembea tu wengi, sio mmoja, waliopooza. Lakini hawa wanaoongelewa, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Maana yake kumbe miujiza inaweza ikatendwa ile feki. Ninaposema feki nielewe, anaweza kufanya muujiza ukaonekana, lakini ukawa haujatoka kwa Mungu. Nielewe hapo, maana kuna watu tena wanatupinga sisi tunaotumiwa na Mungu kuwasaidia watu kwa njia ya miujiza. Wanasema ni manabii wa uongo. Usichanganye. Nimesema hivi, kwenye uongo na ukweli upo. Sasa hapa anaongea hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza. Sasa hawa wanaoongelewa ni wale wa uongo na manabii wa uongo. Ehe, kwa kumegea tu kwamba utajuaje huyu ni wa uongo na wa ukweli? Yesu alisema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa lugha rahisi, mtawatambua kwa matendo yao. Kwa kumbe usiangalie miujiza anayofanya mtumishi, Angalia maisha anayoishi. Tabia huwa haijifichi. Tabia haijifichi. Tabia haijifichi. Unaweza kukuta mtu anafanya miujiza lakini ni mzinzi. Anaanza kuzini kwanza na tubinti ofisini, ndo anaenda kufanya miujiza. Unakuta ana madeni, hawalipi watu, ametapeli watu, ni muongo, amevunja ndoa za watu. Ukiangalia ushuhuda wake unagundua kuna vitu vingi ambavyo amevifanya. Unajua kabisa kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu kupitia nini? Tabia. Tabia huwa haijifichi. Anaweza akaficha maneno, anaweza akaongea akapamba, lakini tabia haijifichi. Utamjua nabii wa uongo kwa maisha anayoishi. Hayajifichi maisha. Maisha hayajifichi anayoyaishi. Okay, hicho ni kipimo cha kwanza cha kugundua nabii wa uongo. Point yangu nyingine ambayo nataka ni kwenye maandiko yangu niweke msingi, mstari wa 37. Mstari wa 37 unasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Aha, ametupa kitu kizuri kabisa hapa. Kumbuka tuko kwenye utangulizi wa somo letu la kuja kwa Yesu. Amesema hivi, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ukienda Luka anaeleza hivi, sio tu ilivyokuwa siku za Nuhu, ila ilivyokuwa siku kadhalika ilivyokuwa siku za Nuhu, za Lutu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu walikuwa wanaoa na kuolewa, walikuwa wanafanya biashara, lakini wakajikuta gharika imewafunika. Na hawa huku na wenyewe walikuwa wanaendelea hivyo hivyo, wakajikuta moto na kiberiti umewalipua. Sasa ukitaka kujifunza vizuri, maana tunajifunza kuja kwa Yesu Kristo ni lini. Yeye alisema tarehe wala mwezi hakutupa wala mwaka, lakini akatupa dalili, na wanafunzi waliomba dalili. Na mimi nataka nitoe dalili tu chache, halafu kisha nikuache uendelee kumtafakari Mungu, na tutaendelea kadri siku zinavyoendelea. Siku za Nuhu kuna mambo makubwa mawili yaliyosababisha Mungu akaleta gharika. Kuna mambo makubwa mawili yaliyosababisha Mungu akaleta gharika, akawafutilia mbali wanadamu wote waliokuwepo chini ya jua. Ile Mwanzo 6 mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa ni miaka 120. Point yangu mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Kuna mambo makubwa mawili kwenye hii habari ya Nuhu, mambo makubwa mawili ambayo yalikisiri. Tungepata muda tungesoma maandiko yote. Kila kusudi alikuwa na waza moyoni. Nilifundisha somo la moyo, nilifundisha sana kwa kirefu. Kwenye moyo ndio kila kitu kinatoka, chemchemi, uzima, dhambi, nini, utakatifu, matendo mema ndani ya moyo. Injini inayosukuma kila kitu ni moyo. Sasa jambo la kwanza, uasherati ulikisiri kipindi cha Nuhu. Uasherati, yaani kila mtu alichokuwa na kiwaza ni uasherati. Lakini jambo la pili ilikuwa ni dhuluma. Dhuluma, dunia ilijaa dhuluma. Sasa ukienda kadhalika kwa Lutu na kwenyewe uasherati ulikithiri. Ukisoma ile Mwanzo 19 ukaanzia mstari wa kwanza ukatembea, ikawa malaika walipoingia Sodoma jioni, wale watu wakawaona wale wenyeji. Sodoma ni neno kifupi, lakini inamaanisha mambo ya ulawiti. Maanake Sodoma na kwenyewe kilichosababisha Mungu maovu yake apande Sodoma mpaka kwa Mungu, yalikithiri mambo ya uasherati au uzinzi. Ukisoma pale utaona kwamba, twende kidogo, kwa sababu ni somo muhimu sana kwa mtu wa Mungu ambaye anatarajia kwenda mbinguni, anamtegemea Mungu. Inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, Na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akaona, akaenda akawalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasimu ingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu akamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Sio kuwajua kwa maana ya kuwajua, kuwafahamu. Maana yake kwenye Biblia inasema hivi, akamjua mkewe akapata mimba. Maana yake alikuwa na lengo la kuwalawiti. Na hawa malaika walikuja kwa sura ya wanaume, hawakuja kwa sura ya wanawake. Maana yake Sodoma uasherati ulikithiri mpaka ikawa kulawitiana wanaume kwa wanaume. Kiulizi inasema Biblia, wamekuja wageni tu kwa mtu. Wageni tu wamekuja kama kwako wanavyokuja wageni. Sasa wenyeji, inasema Biblia inafurahisha kwamba wenyeji wa ule mji wakawa wamefanyaje? Hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee. Yaani maana yake ule ulawiti ulikuwa umekithiri mpaka wazee kwa vijana wote, akili kwa moja. Wamekuja wageni tu wawili kwenye familia, wanawazunguka, wana lengo la kuwalawiti. Maana yake wanaona wamekuja hapo warembo, wanaume, wana maumbo ya wanaume, wana sura ya wanaume. Maana yake dhambi ilikuwa imekithiri sana ya uasherati, ya ulawiti. Na kwa Nuhu tunaona wanadamu wakajitwalia wake wote waliowachagua. Maana yake uasherati ulikithiri. Kwa sasa dalili mojawapo ya muhimu sana ya kutambua au kuelewa kwamba Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa, tunapoona uasherati umekithiri. Uasherati umekithiri, hiyo ni alama na indicator mbaya sana. Jaribu kuangalia kwenye dunia unayoishi sasa. Angalia kwenye kijiji unachoishi, angalia kwenye wilaya unayoishi, kwenye mkoa unaoishi, kwenye jiji unaloishi, kwenye mji wowote unaoishi. Angalia sasa hivi, yani wamevuka hata level tu ya uzinzi huu wa kawaida wa mwanamke na mwanaume. Sasa wameenda level ya mwanaume na mwanaume na mwanamke na mwanamke. Na kuna picha moja nilikuwa naangalia kwenye mtandao, nikaona jamaa mmoja amevaa nguo nyeupe, alafu anafunga ndoa na jamaa amevaa nguo nyekundu, ni mwanaume. Yaani wanatembea kwa mbwembwe, wanatembea kwa mbwembwe, mume na mke wanabusiana, mwanaume kwa mwanaume. Lakini nilikuwa naangalia tena, kuna waziri wa kazi, kama sio wa Canada, yes, wa Canada, alikuwa anatoa hotuba. Waziri wa kazi, waziri, nielewe level ya waziri, sio mkuu wa wilaya, no, ni waziri. Unaona hiyo jamii anayoiongoza, alichaguliwa labda kuwa mbunge, baadaye akapata sifa ya kuwa waziri wa Canada. Amesimama kwenye kamera, anasema, anawasalimia watumishi wale viongozi wakubwa wa nchi ile, maana ni waziri wa kazi, alikuwa anatoa semina, anawaambia amewasalimia sana mme wangu. Waziri yule ni mwanaume, amevaa suti, mwanaume waziri. Anasema amewasalimia sana mme wangu, amewasalimia sana mme wangu. Nilishika kichwa. Waziri wa kazi, unapiga hesabu Canada wakoje kule? Shetani ameharibu mambo, ameharibu mambo. Waziri ni ngazi ya juu sana, sio kitongoji yule, nielewe, sio balozi, ni waziri tena wa ajira, wa kazi. Anawaambia mme wangu jamani, amewasalimia, na watu wakashangilia, wakapiga na baada yake wote, hata wale waliomo mle kumbi inaonekana wanaunga mkono ushoga. Na kuna watu walikuja hapa Tanzania kuja kufanya utafiti, zaidi ya watu 40 wazungu, wakaja kutafiti kwamba hivi kwa nini Tanzania wakubaliana na ushoga? Yaani mpaka wanashangaa, wanaona sisi ni wenda wazimu. Wamekuja kufanya utafiti, tuna akili zikoje, bado tunakataa ushoga. Yaani sisi anatushangaa wakati na sisi tunamshangaa. Ndio dunia tunaoishi sasa. Yaani sasa hivi mwanaume kuoa mwanaume imekuwa ni kitu cha kawaida, mwanamke kuoa mwanamke mwenzake ni kitu cha kawaida. Wameenda mbali zaidi, wanalawiti hata watoto wadogo, katoto kadogo ka miaka 3. Ndio dunia tunayoishi sasa hii. Lakini pia kuna maaskofu anajitangaza. Askofu mmoja anajitangaza, anasema mimi ni shoga. Askofu, unawaza lile dhehebu, tena askofu mkuu, hilo kanisa hilo, wale wanaowaongoza Tunaishi dunia imeisha, dunia imechoka, dunia iko hoi. Wewe unayesema ule maisha ulichelewa kula maisha, dunia iko hoi. Geita niliona kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi mgodini, alikuwa ni msagaji, alikuwa anaitwa si Nchambi si Nkamba, anaoa mabinti, msagaji. Umeona mpaka bungeni watu wanapiga kelele leo juu ya swala hili la ushoga, linapanda kila siku kunapoitwa leo. Na hiki chama cha mashoga wanatumia gharama kubwa ya fedha, wakifadhiliwa na baba yao wa uovu Shetani na ulimwengu wa giza na mailuminati, wanasapoti. Na mtu akijitangaza shoga maana yake anakuwa ni milionea. Kwa nini? Lengo la adui Shetani tusizaane, ni kumtukana Mungu. Tutaendelea ufunuo, tutaendelea kuufunua yale majina ya makufuru, ndio haya. Yaani mwanaume unaoa mwanaume mwenzako, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake, anamuolea kipi? Mwanamke hana cha kuolea, lakini wanaoa sasa hivi, na anakuwa kabisa yuko ndani. Na kuna nchi zingine wachungaji kama sisi, ukikataa kufungisha ndoa ya jinsia moja unafungwa miaka 5, umefanya udhalilishaji wa kijinsia. Ndio dunia tunayoishi sasa. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaangalia kwenye mitandao, unaona mambo yanayotokea leo. Sasa hivi mtu wa darasa hata la saba ameanza sasa hivi uasherati. Kuna nchi kama 6 kama sio 7. Afrika Kusini sasa hivi wameruhusu mtoto wako unatakiwa mruhusu afanye mambo hayo, hata katoto karuhusiwe kasiguswe kufanya mambo hayo ya ngono, kanaruhusiwa. Sasa hivi sheria zinapita za mataifa, nchi taifa linapitisha. Marekani ndio ishapita muda mrefu sheria ya mambo kama ya kuuza ngono, ya kufanyaje. Maana yani sasa hivi ukifuatilia dunia vizuri, ukasoma taarifa mbalimbali za mataifa mbalimbali, unagundua tuko mwisho mwisho. Marais mashoga, nilikuwa naambiwa kuna marais wawili sasa hivi mashoga duniani. Marais mashoga duniani, mawaziri ndio siongee. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwangu. Kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwangu. Kuna nini kilitokea nyakati zile? Uasherati ulipanda, dhuluma ilipanda. Sasa hivi kama huna hela, niambie mahakamani, unapata wapi haki? Masikini sasa hivi hamna anayemthamini tena. Nenda hospitalini sasa hivi, mahospitali mengi sasa hivi watu wanakufa, hakuna anayemjali. Ni pesa, watu wanataka pesa. Maana yake dhuluma imezidi, dhuluma imekisiri. Watu wanadhulumiwa mashamba, watu wanadhulumiwa nyumba, wanadhulumiwa viwanja. Kwa nini? Hawana hela. Maana yake dhuluma iko juu sana sasa hivi, dhuluma iko juu sana. Kwa mtu wa Mungu, Yesu alisema mtakao yaona haya tambueni, ni karibu, niko malangoni. Kwa sasa hivi nataka nikuache na tafakari hii, jaribu kuangaza sasa hivi hata uvaaji wa wanawake sasa hivi wanatamanisha watu, wanavaa nusu uchi, anaweka tu kitambaa hapa hapa mpajani hapa, lakini saa zingine anajifanya amesahau. Imesema hapa hivi kwamba na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na ni kweli sasa hivi wachungaji wengi upendo umepoa, wazee wa kanisa wengi upendo umepoa, maaskofu wengi upendo umepoa, mapadri wengi upendo umepoa, sijui makatekista, viongozi mbalimbali wa dini sasa upendo umepoa, washirika waliokuwa moto wanampenda Yesu kwa sababu maasi yamepanda. Na shetani amebuni mbinu, anakuwa anatusogeza tu hatua, mnazoea, anawasogeza tena, mnazoea, mnasogea tena, mnazoea, mnaona ni kama kawaida, lakini sio kawaida. Maadili yameporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Wewe unayekwenda mbinguni usiifuatisha namna ya dunia hii. Unayekwenda mbinguni uwe tofauti. Mungu hana fashion, Mungu hapitwi na wakati. Neno la Mungu liko vile vile, haliwezi likabadilika. Kanuni za kwenda mbinguni hazibadiliki, ni zile zile zilizo kwenye Biblia, ni zile zile. Fashion, mitindo, sijui nini zitapita, lakini neno liko pale pale. Kwa unayekwenda mbinguni, ishi maisha matakatifu. Upendo wako usikubali upoe. Ukishapoa umewezwa. Mwanaume alisema kama ilivyokuwa kwa Nuhu, sio tu kwa Nuhu, ilivyokuwa kwa Lutu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwangu. Mwenye masikio na alisikie neno hili. Mungu akubariki.